Tuko na ajenda kubwa sana ya kurekebisha uchumi wa Kenya. Lakini ndio hii uchumi turekebishe, lazima Ruto aondoke kwanza kwa sababu ndio ameharibu. Unasikia? Tuko na ajenda kubwa sana ya kulainisha mambo ya matibabu. Lakini ndio tulainishe matibabu, lazima Ruto aondoke kwa sababu ndio ameharibu. Tuko na ajenda ya kuregesha heshima ya payslip. Wale watu wafanyikazi public sector na private sector wamefilisika kwa sababu huyu rais ameingilia payslip, amechukua pesa yote. Ndio turegeshe heshima ya payslip, lazima huyu Ruto aondoke. Hii ajenda ya Ruto kuondoka si ya viongozi, ni ya Wakenya. Wakenya ndio wanatuambia sisi vile tunafanya ni kufuatilia vile Wakenya wanataka. Hiyo mabadiliko yote inatakana ifanyike Kenya, ndio Kenya yetu irudi pahali ilikuwa. Turekebishe nchi yetu, turudege maneno ya masomo. As we speak, watoto wa university wako nyumbani. Mwenye kulete policies ambaye imefanya watoto wasome ni William Ruto, akiwemo tutarekebisha namna gani? Kwa hivyo ajenda ni mbili, ajenda ya kurekebisha Kenya, lakini ndio turekebishe Kenya lazima Ruto kwanza aondoke. Kwa hivyo hiyo ndio agenda number 1. Hata ukienda kwa mkutano iko na first agenda, agenda 1 2 3 4 5. Hii yake is number 1 because agenda number 1 ni Ruto aende nyumbani. Asipoenda, hizi agenda zingine zote haziwezi fanya kazi, kwa sababu ataendelea kuharibu Kenya, ataendelea kupora Kenya, ufisadi utaendelea, ataendelea kuwa kwa kampeni juu ya gari kila siku na sana sana kudanganya Wakenya, kwa sababu utawala wa Rais William Ruto ni wa udanganyifu. Kila pahali akienda ni udanganyifu. Ukienda pale Kisii, alikuja hapo kwa Cancer Center, ameanzisha karibu mara tatu na ilikuwa imeletwa na Uhuru Kenyatta. Anaambia Wakisii within 6 months hii cancer center itakuwa imeisha. Akiondoka contractor anamfuata. Sasa hii uongozi ya udanganyifu lazima tuondoe Kenya, na njia ya kuondoa uongozi wa udanganyifu Kenya ni kumtoa Rais William Ruto. Kwa hivyo asilalamike ati ya kwamba iko ajenda ya kumtoa. Ajenda hiyo si ya viongozi, ni ya watu ya Kenya. Na kama yeye angekuwa na watu wazuri wa kumshawishi na kumwambia ukweli, hawa watu ya intelligence ambao hawamwambiangi ukweli, wangemwambia hii maneno ya Ruto must go si ya Rigathi Gachagua, si ya Kalonzo, si ya Matiang'i, si ya Wamalwa. Hiyo ni ajenda ya watu wa Kenya.
Okay.
Sisi tuko na shida sana na Wakenya, wanatuambia nyinyi mshikane kwanza, hata kabla hamjaambia sisi ile kazi mtatufanyia, mtu hakikishie huyu mtu mtaondoa, kwa sababu hiyo ndio shida ya Kenya, na asipoondoka hii Kenya hakuna pahali itaenda. Kwa hivyo asilalamike ati hiyo agenda iko, hiyo agenda itaendelea, na sio sisi tunasema, ni Wakenya wanasema, na kazi yetu ni kuhakikisha tumetimiza ile Wakenya wanasema. Tunamfukuza, anaenda one way, tunapata nafasi ya kutafuta viongozi wengine wa kurekebisha uchumi, wa kurudisha Kenya pahali ilikuwa. Tangu tulikuwa hapo mwezi ya 6 mwaka uliopita, tunaelekea mwezi ya 6 sasa, ni mwaka moja. Rais wa Jamhuri amekuja, yeye ndiye mwenye kusema Kenya, amesema within 6 months. Mimi nilikuwa hapo hapo kwa huyu mjumbe anaitwa Nyamoko, rafiki yangu, nilikuwa hapo. Rais akasema nikiwa hapo, watu wetu wa Nyamira, watu ya North Mugirango, nimekuja mimi, mnajua ni mtu ya kusema na kutenda. Hii university yenu ya Nyamira hii nilimwahidi nikiwa rais mtapata within 6 months, kazi itakuwa imeanza. Sasa mwaka moja imeisha. Sasa unajua hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangaza. Unajua hata mimi tukitembea naye, uliona mimi nanyamaza tu kwa sababu nilijua hakuna budget. Hiyo kitu hakuna pahali imepitishwa, ni uongo tu. Anaenda tu kudanganya Wakisii. Juzi amekuja hapo siku ya kuamkia mwaka mpya hapo State Lodge Kisii, amelala hapo, ameamka ameenda kuzindua project huko Nyanza, Luo Nyanza. Hapa Kisii ni kulala tu na kwenda kuitia watu chakula peke yake. Sasa niliuliza yeye siku moja, hii Wakisii tutawasaidia, nasema isi wako na State Lodge. Sasa State Lodge itasaidia Wakisii namna gani? Na hii ni pahali ya rais kwenda kulala alafu aende. Amekuja hapo kufanya party usiku. Sasa party Wakisii kusema ukweli wanahitaji rais awafanyie party ati ya kurusha mwaka. Ati rais amefanyia kitu kikubwa sana, ati kuja Kisii, ati kurusha mwaka, ati hiyo ndio maendeleo ya Kisii.
Lakini to be fair, Excellency, the president amekuja Kisii previously kwa project zingine.
Hiyo ni kubeba watu vibaya. Amekuja ndio. Amekuja, lakini tangu wakuje nini imefanyika? Mimi ningetaka uniambie project moja rais amezindua pale, yeah?
Yeah? Pale Sironga iko mambo ya industrial park. Yeah? Alikuja pale, imekwama, hakuna kitu naendelea. Sasa nikuulize, kuja tu kudanganya watu ni kazi gani? Na mimi nataka niambie jamii ya Omogusii, mchanuke pia kama sisi wote mlima. Sisi hapa mlimani tumechoka na udanganyifu yake. Na sasa pale mimi niambie watu ya mlima wachanuke. Huyu akija sasa wamkaribishe, lakini ndio wamsikize kwa sababu ni uongo, awalipe. Na nikaambia watu kila mtu ni shilingi 1000 kumsikiza, na ndio ilifanyika. Kwa sababu sasa umekuja pale, umezungumzia watu, umedanganyana hii barabara, umedanganyana hii, alafu umeenda. Watu wametoka mashamba yao, wamewacha kazi yao, wamekuja kukusikiza. Ni udanganyifu tupu. So ndio mimi nikaambia watu kwa sababu ni kiongozi wa taifa, kujeni tu msikize. Lakini kama pale kwa shamba ulikuwa unalipwa shilingi 600, wewe ukuja ulipwe shilingi 1000 umsikize 1 hour, alafu urudi uende kwa shamba yako. So mimi naambia Wabugusi, huyu rais akija, tafadhali msiende pale kupiga makofi, mpatiwe pesa msikize uongo, alafu akiondoka mrudi kwa mashamba yenu, kwa sababu hiyo mwaka 3 sasa inaenda kuisha. Ni nini imefanyika pale Kisii hata moja? Mimi naomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu huyu William Ruto mimi nilichangia kiasi kikubwa sana kumsukuma kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Pale kwetu nilienda nikatumia ujasiri wangu, nikaongea na watu wangu, nikawaambia Ruto ni mtu mzuri, tumpatie nafasi. Nikasanya kura karibu milioni 4, almost 3.5 million. Na hiyo kura ndio ilimfanya akakuwa rais. Mimi nilikuwa nimemwamini sana kwa sababu yeye alikuja na Biblia akasema ni Mkristo na ameokoka. Na unajua mimi Nyakundi ni bwana ya pasta. Sasa kwa sababu ya kukaa hapa na Mama Dorcas sana, nimekuwa Mkristo ambaye ni shupavu sana. Na mtu yeyote akija na Biblia niambie ameokoka, mimi humpenda sana na kumwamini. Huyu William Ruto tulimwamini sana. Na mimi, ile maneno yote alituambia atafanya kwa hii manifesto, mimi nilimwamini kwa kiwango ya kwamba mimi hakuandikania na yeye chochote. Hakuandikania na yeye chochote nikimsaidia kuwa rais. Nilimwamini tu. Lakini tumefika hapa kwa serikali, amepinduka ama amekuwa ile maneno alituahidi hakuwa na mpango yoyote ya kuyatekeleza. Sana sana maneno ya uongo. Bwana Nyakundi, maneno ya kudanganya watu ni kitu ya uchungu sana. Alikuja pale North Mugirango, pale Nyamira, akasema kutakuwa na university ya Nyamira, akijua vizuri hakuna pesa yote iko kwa budget. Anadanganya tu watu ya Nyamira mchana, na anajua mpaka wa leo hakuna kitu kimefanyika. Unasikia? So mimi I take responsibility kwa sababu nilimsaidia huyu William Ruto kuwa rais. Alafu amefika pale amegeuka Wakenya. Alikuwa ameambia Wakenya ya kwamba mambo ya bottom up economic transformation, hii serikali itakuwa ni ya bodaboda, itakuwa ni ya mama mboga. Akifika pale ataweka kila mtu pesa kwa mfuko. Sasa kufika pale, kuliko aweke watu pesa kwa mfuko, ile kidogo ilikuwa kwa mfuko ametoa, ameweka kodi. Watu wamekwama. Hii bodaboda akiingia, pikipiki moja ilikuwa 120,000, imeongezeka sasa mpaka shilingi 200,000. Hao mama mboga aliwaambia itakuwa serikali yao. Watoto yao ya university wako nyumbani, wakiwa wagonjwa hawezi pata matibabu kwa sababu isha haifanyi kazi. Kwa hivyo mimi naomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu mimi sikuwa namjua huyu vizuri. Nilimwamini, alikuja na Biblia akajifanya ameokoka, nikampenda, nikamwamini, na ndio tuko katika shimo hili. Na ndio mimi baada ya kukaa na yeye mwaka moja nilianza kuona huyu jamaa alikuwa ni muongo, alikuwa kazi yake ni kudanganya Wakenya. Na mimi ndio nikaanza kumuondokea polepole na kumwambia hii maneno haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Kwa hivyo mimi nakubaliana na wewe, kama iko mtu ako na makosa Kenya, kwa ile shida tuko nayo Kenya, kwa ile shimo tuko katika kama taifa, kwa ile matatizo ambayo Wakenya wanapitia, mtu ya kwanza kabisa kulaumiwa ni Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa sana kumtafutia huyu rais kura na kushawishi watu ya nyumbani waunge mkono, na kwa kupitia kura hiyo ambayo tulimpatia 47% kutoka pale mlimani, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa amekuja kuhangaisha Wakenya, amekuja kuwaumiza, ameharibu nchi, Uchumi umezoroteka, kila kitu imesimama. Nataka nichukue nafasi hii leo nikiongea na Abagusii niombe msamaha kwa watu ya Kenya, na niseme kikwetu wanasema kufanya makosa sio mbaya, shida ni kurudia.
Makosa.
Sasa hii makosa tulifanya ndio tunarekebisha. Na unaona mimi silali kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa kuleta huyu jamaa, lazima nichangie kiasi kikubwa hata zaidi kumuondoa. Kuteua serikali alikuwa William Ruto. Mimi nilikuwa na mkataba ya pale Mlimani na nilipigania kwa sababu ukiingiza watu kwa serikali kupitia mpango lazima upiganie watu wako. Sasa nyinyi mlikuwa hakuna mtu ya kupigania nyinyi kwa sababu kura yenu mligawa. Wengine mkapatia Ruto, wengine mkapatia Raila. Na hapo ndio shida iko. Na mimi nichukue nafasi hii niambie Wakisii leo. Mimi nimefurahi sana kuona mumechukua huyu kijana wenu Fred Matiang'i na kuwa na matumaini ya kwamba anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na niliona juzi vile alikaribishwa pale na nikafurahi sana. Na mimi naona hii jamii sasa imeanza kupata mwelekeo. Kwanza, muachane na mambo ya broker. Mambo ya kupitia mtu mwingine ndio mkuje kwa meza ya kitaifa, muachane naye. Huyu kijana wenu Fred Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Kenyatta. Na kuangalia kwetu alifanya kazi nzuri sana, alikuwa mwaminifu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Na alisukuma kazi sana akiwa waziri wa elimu. Sana, kazi ambayo inaonekana. Na ndio nasikia watu wengi wanamtaja taja wale walikuwa shule wakati hiyo. Amekuja pale, amekuwa waziri wa usalama, amefanya kazi ambaye inaonekana. Kutoka hapo ameenda pale World Bank, amepewa kazi kubwa sana. Huyu tukimwangalia ni kiongozi ambaye ametosha, ameiva. Kwa qualification ametosha kuongoza Kenya na anaweza. Lakini ataongoza vipi? Lazima apigiwe kura na watu ya Kenya. Hizi kura atapigiwa na watu ya Kenya. Itakuwa namna gani mimi niambie watu ya Mlima Kenya tuunge Fred Matiang'i mkono kama yeye hajatuonesha kwa dhihirisho ya kwamba nyumbani ameungwa mkono kikamilifu? Kwa hivyo jambo la kwanza, tuko pale presidential candidate wengi, mimi niko pale, nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Martha Karua anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Eugene Wamalwa anataka. Tuko na huyu Kalonzo Musyoka anataka. Tuko na Fred Matiang'i sasa amejiunga na sisi. Sisi pale mwisho tutaketi ndio tutoe candidate moja ambaye atapambana na William Ruto. Lazima tufanye hivyo na tutafaulu na tutaketi pamoja. Lakini ndio huyu Matiang'i akuwe na chance, lazima afike pale kwa meza ya kitaifa atuoneshe na ushahidi ya kwamba ameunganisha jamii ya nyumbani 2.5 ako nayo kwa meza. Sasa ndio tuanze kuulizana, okay, Bwana Fred Matiang'i umekuja na 2.5, fine. Formula gani tunaweza fanya tukusaidie? Hiyo kura yenu ndio Ruto alikuja naye. Kwa hivyo inawezekana, it's possible. Lakini shida pale kwenu ni kugawa kura zenu. Singine mnapatia Raila, singine mnapatia Ruto, singine mnapatia nani. Wakati umefika kama mko serious ya kwamba mungetaka kijana wenu akuwe pale kwa serikali, either president, deputy president ama chief cabinet secretary, whichever, ile tutasikizana kwa sababu pale tutaketi. Lakini tunataka Wakisii wakuwe ndani ya hii serikali.
Yeah, asante Your Excellency.
Jambo la kwanza,
Hiyo mambo ya Matiang'i tutaongea sana.
mimi nasema jambo la kwanza ni mtuoneshe
Yes. Lakini yes.
Okay.
mumeungana nyinyi nyote nyuma ya kiongozi moja.
Yes.
Na ndio hiyo Ruto anaita ukabila, kwa sababu anajua mkiungana nyinyi yote hakuna kura atapata pale Kisii.
Yes.
Na ndio ako na uchungu, anasema hiyo ni ukabila. Yeye akiunganisha Wakalenjin hakuna mtu alisema ni ukabila yake, ameunganisha yote. Vile aliunganisha Wakalenjin akakuja kuongea na sisi, ndivyo tunataka Matiang'i aunganishe Wakisii, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na wengine, na ataongea akiwa na nguvu, kwa sababu ukiwa na watu 2.5 million unakaa kama mwanaume kwa meza na kusema mimi nimekuja kwa hii kikapu ya kitaifa, nimekuja na hii, tafadhali mimi niko na maono, niko na sera, niko na experience, mimi naweza ongoza Kenya, mnipatie nafasi ndugu zangu.
Yes.
Lakini ndio mnipatie nafasi, hata mimi nimefanya bidii kidogo, nimekuja na hii, niko naye hapa kwa meza. Sielewi sana mambo ya sheria.
Na hii maneno ya kotini, kwa sababu iko kotini, nimewachia mawakili wangu wakiongozwa na Senior Counsel Paul Muite. Nimekuwa na mkutano na hao jana na nikawaambia hao waendeshe mambo ya kotini na vile itaenda wataniambia. Mimi ningetaka kutumia wakati wangu wote kukomboa Kenya. Ningetaka kufanya ile kitu mimi najua. Mimi mambo ya uwakili sijui sana, mambo ya kotini sina umaarufu. Ile kazi mimi najua ni kupanga siasa vizuri, na ile kazi iko mbele yangu ni kuitikia kilio cha Wakenya, kuleta mabadiliko ya kisiasa, ndio turudishe nchi yetu pahali ilikuwa, tutengeneze uchumi, watoto wetu wasome, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara. Kwa hivyo mambo ya kotini tutangojea, lakini niseme mimi niko na imani na mahakama ya Kenya, na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti nne: Magistrate Court, High Court, koti ya rufaa na ile Supreme Court. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine, na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hiyo maneno kwa sababu iko kotini, ningetaka niwachie hapo, wache iendelee kotini, vile itakuwa tutajua. Ile interpretation ya court ruling, watu huko kotini watatuambia vile nasema wale wanasheria. Sasa unajua ndugu yangu, Kiafrika ukishaomba msamaha na kukubali makosa yako unasamehewa. Na ni wanaume wachache sana wako na courage ile mimi kuna ya kusema mimi nimekosa, mnisamehe. Mimi nilikosa na niliona makosa yangu. Mimi sasa ni mwerevu, nimeerevuka, ninaona mbali. Huyu Ruto mimi namjua. Mimi naambia Wakenya kama vile William Ruto anatendea Wakenya saa hii, na hajali, nchi inaporwa hajali, kila kitu imeharibika hajali, anaendelea tu. Sasa tukifika hapa, Nzoia Sugar imeuzwa, Chemelil imeuzwa na hajali, na anahitaji kura za Wakenya. Mimi nauliza swali, ile kitu inanisumbua kama nikilala usiku. Kama anafanya hivi akihitaji kura ya Wakenya na akipata second term saa ile hahitaji hawa, hakutakuwa na nchi hapa. Atauza nchi yote, atachukua kila kitu. Tumeona juzi mashamba ya pale ya Kipsigis pale Narok amechukua 6,000, eka 6,000. Watu wameuawa pale na ni watu ya jamii yake. Mpaka wa leo hajatuma rambirambi ya kwamba watu waliuawa pale. Unaona? So mimi nataka kuwahisi wa Kenya tukue waangalifu sana. Lazima turekebishe pahali tulifanya makosa, na mimi nimejitolea kipawa mbele. Ile makosa nilifanya nitarekebisha, na vile nilichangia kuletea Wakenya ile shida iko hapa mbele, nitasaidia Wakenya kutatua hili shida, kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa kuleta hii shida iko Kenya. Cha kundi, mimi niliongea nikiwa deputy president, sikuongea kama niko nje. Siku rais ametoa amri watoto ya Gen Z wauawe, mimi nilikataa, na nilikuwa naibu wa rais. Siongei ati kwa sababu nilitoka. Watoto wetu wa Gen Z walileta shida kwa sababu ya mambo ya finance bill, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nimemwarifu rais kwa baraza la mawaziri ya kwamba hii finance bill Wakenya wamekataa. Mimi nimesikiza ground na Wakenya wamekataa, na tukiendelea kulazimisha Wakenya kutoa hii kodi through the finance bill 2024 itatuletea shida. Na nikakuwa peke yangu katika cabinet. Watu wengine wote walikubaliana na mimi, lakini ni waoga, wanaogopa rais sana. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa sikuwa namuogopa. So mimi nikamwambia katika cabinet hii kitu italeta shida. Siku ameamua iendelee na kukaanza kuonesha iko dalili. Kukapangwa operation kubwa sana vile hii vijana watakabiliana na hawa. Na vijana wengi sana walikuwa wamebeba maji na simu, hawana silaha, hawana bunduki, hawana chochote. Watoto wadogo wakauawa kikatili. Mimi nikamwambia rais ni makosa. Hata akanikataza kwenda mkutano ya National Security Council kwa sababu mimi nilikuwa napinga vikali sana. Ndio yeye alipotoa press conference Nairobi tarehe 26 June last year, mimi nikaenda Mombasa nikatoa yangu nikiwa naibu wa rais. Nikamwambia rais, hawa ni watoto wetu na ni makosa kuua hii watoto kikatili. Mimi nilikosana na president kwa sababu ya mambo ya mauaji. Mimi ni Mkristo na mimi pia ni mzazi. Mimi niko na vijana wawili. Kama ingekuwa ni hiyo vijana wangu ningesikia namna gani? Mtoto wa Attorney General alikuweko Justin Muturi alitekwa nyara na watu ya National Intelligence Service na ndiye Attorney General wa Kenya. Kwa hivyo mtu asiseme mimi ati Rigathi Gachagua ninaongea Kwa sababu niko nje. Mimi niliongea nikiwa ndani.
Wanasema una uchungu.
Mimi sasa utakosa kuwa na uchungu namna gani na vile Wakenya wanaumia? Mimi sina uchungu kama Rigathi Gachagua, lakini mimi nabeba uchungu ya watu ya Kenya. Na kwa sababu Wakenya wamekosa mtu ya kuwatetea, wabunge wetu karibu wote wamenunuliwa. Huyu upinzani Raila Odinga na wenzake wamenunuliwa, wako kwa serikali inaitwa blood based, ndio nasikia wanaita broad based, lakini ni serikali iliundwa na damu ya Gen Z. Isipokuwa ni damu ya Gen Z ilimwagika, huyu Raila Odinga na watu yake wangekuja kwa serikali. Sasa hakuna mtu ya kutetea Wakenya, wabunge wamenyamaza. Imebidi mimi na wengine ndio sasa tunatetea Wakenya, na tuko na uchungu na sio yetu binafsi. Sisi nabeba uchungu ya watu ya Kenya kwa sababu lazima mtu azungumzie watu ya Kenya. Tukikosa kuwatetea, kusema usiue watoto wetu, usiharibu uchumi, nani ataongea? Kwa hivyo mimi hakuna uchungu nimebeba kama Rigathi Gachagua mtu binafsi, lakini mimi nabeba uchungu ya mamilioni ya Wakenya imewekwa pamoja. Rais hakuwa na nia yote ya kusaidia watu ya Abagusii na airport. Hiyo airport imepelekwa huko Kilgoris karibu na shamba yake. Unasikia? Kwa sababu ingekuwa hapo inaitwa Nyasongo, hapo ndio ingekuwa. Hiyo maneno inaenda huko karibu na shamba yake isaidie yeye baada ya kutoka kwa kiti. Kwa hivyo mimi niseme mwaka 3 ya wajumbe wako pale wanapigia rais makofi. Kazi gani amefanya katika Nyamira? Kazi gani amefanya katika Kisii? Iko haja gani ya kumpigia makofi na kumsifu na kumwabudu? So nikiona hii vijana wanafuata rais wakimpigia makofi wakisema ati teni bila break. Sasa hiyo ni siasa gani pale kwa Nyamira, kwa Kisii? Ni nini amefanya hata moja ambayo inaonekana?
Okay.